Allah tabaraka wa taala asema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayetengwa mbali na moto na akaingizwa janna, huyo ndiye aliyefaulu. Kwa hivyo pamoja na matatizo yako yote ulionayo, usiache kuiomba janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwenye hadithi nyingine, mtu anapoomba janna mara tatu, basi janna inasema, inamwombea kwamba huyu awe ni katika watu wake. Kwa hivyo tukithirisheni kuomba dua katika mchana wetu wote. Tuna fursa, Allah tabarak wa taala ametufungulia mlango wa mbinguni. Tuutumie vizuri mlango huu, kwani siku zilobaki ayyama madudat, ni siku chache ambazo zenye kuhisabika, ili tuweze kufaidika na saumu yetu hii, kufaidika kwa ajili kupata malipo makubwa anayojua Allah tabarak wa taala, kufaidika kwa mazoea ya kupenda ibada, tuwe tushakuwa wazoefu wa ibada, kufaidika kwa kuondoshea matatizo tulionayo, kufaidika kuweza kupata yale tunayoyatarajia katika maisha yetu. Tuwe tumetoka hapa ghanimina salimin, tumetoka katika mwezi wa Ramadhan hali kwamba tumefaidika na tumesafishika, tumekuwa wazuri kwa sababu tumeitumia fursa kama hii. Kila mmoja ana tatizo lake, kila mmoja ana tamaa yake, ana jambo analolitamani. Basi ni fursa. Kipindi hiki umeanza kufunga mchana mzima huu, tukithirishe dua, na kwa dua hizi twamuomba Allah tabarak wa taala atujalie ni katika wenye kukubaliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.